Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports, ambapo ifahamike siku ya leo kupitia mitandao ya kijamii, basi Yanga Sports Club wameweza kumtambulisha kocha mpya kutokea katika nchi ya Argentina, ambapo kocha huyu anafahamika kwa jina la Miguel Gamondi, ambapo kocha huyu tunaona ni miongoni mwa makocha ambao wana CV kubwa sana katika bara hili la Afrika, kwa sababu tayari kocha huyu ameweza kuhudumu katika vilabu tofauti tofauti katika bara hili la Afrika. Ni miongoni mwa makocha ambao wana mafanikio makubwa kunako soka la Kiafrika. Miguel Gamondi ni miongoni mwa makocha ambao kwa upande mwingine wameweza kufanya mambo makubwa katika soka la Kiafrika. Kwa hiyo mara baada ya Yanga Sports Club kuachana na kocha Nabi, kwa sasa wameweza kuhamia kwa kocha kutokea Amerika Kusini, katika bara la Amerika Kusini, hapa tukienda kumwongelea Miguel Gamondi, ambapo kocha huyu tunaona ni miongoni mwa makocha ambao wana CV kubwa sana. Sasa ngoja tukamfahamu kocha huyu CV yake imekaje. Je, ataweza kuifanya Yanga kuwa bora katika msimu? Sasa huyu ndiyo Miguel Gamondi, kocha mpya wa kikosi cha Yanga Sports Club. Kocha huyu ifahamike ni mzaliwa katika nchi ya Argentina, ambapo kocha huyu Miguel Gamondi amezaliwa tarehe 30 Novemba 1966. Kwa sasa kocha huyu ana umri wa miaka 56 na anapenda sana kutumia mfumo wa 4-2-3-1. Na kocha huyu ifahamike mpaka sasa katika mechi za kiushindani kocha huyu basi amecheza mechi 196. Katika mechi hizi ameshinda mechi 73, akitoa sare michezo 59 na kuweza kupoteza michezo 64. Kwa maana kwamba kocha huyu ni miongoni mwa makocha ambao amefanya poa sana. Sasa kwa upande wa kari yake basi kocha huyu alianza kufundisha soka katika klabu ya soka ya Racing Club iliyopo katika nchi ya Argentina. Kwa sasa klabu hii inashiriki ligi kuu ya nchini Argentina. Mara baada ya kutoka katika klabu ya Racing Club ambayo ilifundisha mwaka 1999, basi mnamo 2005 mpaka 2006 akaweza kujiunga katika klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns ya pale Afrika Kusini. Na kocha huyu aliweza kudumu kwa msimu mmoja, na msimu uliofuatia 2007 akaweza kujiunga na klabu ya Hassan Dagur iliyoko pale pale nchini Afrika Kusini. Lakini kocha huyu akadumu kwa msimu mmoja, kisha mara baada ya hapo 2009 akaweza kujiunga na klabu ya Cape Umoya United iliyopo katika ligi kuu ya Afrika Kusini, na akaweza kudumu kwa takribani misimu miwili. 2011 kocha huyu akajiunga na klabu ya CR Belouizdad ya pale nchini Algeria, na Algeria akaweza kudumu kwa msimu mmoja, kisha akajiunga na klabu ya Al Ittihad Kalba, miongoni mwa klabu kubwa sana kutokea katika falme zile za Kiarabu, na klabu inashiriki ligi kuu ya pale nchini katika falme za Kiarabu, yani Saudi Arabia. Kwa hiyo na kocha huyu tukaona akadumu katika klabu hiyo, kisha akajiunga na klabu ya Mas de Fes, ambapo tunaona kocha huyu katika klabu ya Mas de Fes ni miongoni mwa klabu ambayo ipo inayoshiriki ligi kuu ya nchini Morocco, na akadumu kwa msimu mmoja. 2022 akaweza kujiunga na klabu ya Ittihad Tanger, klabu ambayo inashiriki ligi kuu ya nchini Morocco. Kwa hiyo tunaona ni kocha ambaye amepita katika vilabu tofauti tofauti katika bara hili la Afrika. Miongoni mwa mafanikio ambayo kocha huyu Miguel Angel Gamondi ameweza kuyapata, basi kocha huyu amewahi kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Afrika Kusini akiwa na klabu ya Mamelodi Sundowns ya pale Afrika Kusini. Pia amewahi kutinga nusu fainali ya michuano mikubwa kombe la klabu bingwa barani Afrika akiwa na CR Belouizdad. Lakini kocha huyu vile vile amewahi kufanya mambo makubwa akiwa na klabu ya Wydad Casablanca ya nchini Morocco. Amewahi kufika robo fainali michuano mikubwa ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo kocha huyu ana uzoefu mkubwa sana na soka la Kiafrika. Lakini kumbukwe alikuwa katika klabu ya Tanga na kocha huyu alifanya kazi pia na Wydad Casablanca. Lakini ifahamike kwa sasa kocha huyu alikuwa hana timu, ndipo ilipotokea ofa kwa ajili Ya kujiunga na Yanga na kuamua kujiunga na Yanga Sports Club. Huyo ndiyo kocha mpya wa timu ya Yanga Sports Club, ambapo kocha huyu ameweza kutambulishwa ni kocha Miguel Angel Gamondi, kocha mpya wa kikosi cha Yanga. Bwana, nenda eneo la comment ka comment kuhusiana Yanga kumtambulisha kocha huyu. Je, wataweza kufanya vizuri katika michuano watakayoenda kushiriki? Nenda eneo la comment hapo ka comment. Asante, bye bye.